Wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa hadithi katika kitabu chetu hiki cha Matn al-Arba'in an-Nawawiyya, ikiwa leo ni hadithi ya 33. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala law yu'ta an-nasu bida'awahum, lau wanapewa watu kwa madai yao tu, laddaa rijalun amwala qaum, wangedai watu mali za jamaa, wadimaahum, na damu zao. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama watu wangekuwa wanapewa tu kwa madai yao, yani mimi tu niseme hii kofia ya Buruhani ni yangu, basi Buruhani vua kofia. Ile kanzu ya Ramadhani ni ya kwangu, haya Ramadhani mpe mwenyewe kofia yake. Yaambiwa lao ingekuwa hivyo wangedai watu mali za jamaa na damu za jamaa. Mali za jamaa ndo kama hivyo kusema kofia hii ya kwangu, nyumba ile ya kwangu, mpe. Na damu za jamaa nasema huyu ndo alomuua baba, na yeye auliwe. Huyu kamuua mtoto wangu, haya naye akatwe kichwa. Huyu ndo kamuua yule nani wangu. Si kuna kisasi na kuna fidia na mambo chungu nzima. Lakini Mtume asema sivyo hivyo, walakin albayina, lakini ni ushahidi ala almuddai, juu ya mwenye kudai. Anayedai mali iliyoko kwa mtu kuwa ni yake yeye, basi ataleta ushahidi. Waliyaminu, lakini na yamini ala man ankara, juu ya mwenye kupinga. Ukishaambiwa kofia hii ni ya mtu fulani na wewe wasema hapana, ni ya kwangu mwenyewe, leta yamini ili tujue ni ya kwako kweli. Hadithun hasanun rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu hakadha wa ba'dhuhu fi sahihain, na baadhi yake katika sahihain, kuonyesha sasa kwamba sheria ya Kiislamu haikuja kwamba haina misingi yake kwenye kulinda mali za watu na haki za watu, bali ina misingi yake thabiti kuhakikisha inalinda mali za watu. Na hapo kama atapatikana mtu akaamua kwamba mimi basi hizi yamini na ushahidi nitatengeneza vya uongo, aidha mimi kitu sio changu lakini nitaapa hivyo hivyo, au mimi kile kitu sio changu lakini nitaleta ushahidi hata wa uongo ili nikipate kwa namna yote. Mtu akafanya hivyo, hakuna tatizo juu ya aliyekosa kitu chake, wala kama kuna hakimu hakuna tatizo juu ya aliyehukumu. Mtume sallallahu asema yoyote atakaye kwenda akaenda akazungumza kwa ufasaha, ufasaha ambao umesababisha yeye kuchukua haki ya mtu, basi ajue kwamba amekata kwa ufasaha wake huo kipande, sawa, katika moto wa Jahannam, sawa. Wallahi vile bana, ardhi hii baba yangu mzaa mama yangu alikuwa amejenga upande huu, kuanzia hapa mpaka pale palikuwa na kibanda cha mtu nani yule bwana, nikamwambia chukua hii 200 hapa, pia nataka nipaongeze hapa, nikapaongeza. Baada ya hapo ikawa wakati huo kule kuna mipera, huku kuna migomba. Sasa wewe ukiona mtu anavyochambua vile, mwisho yote unaona huyu jamaa sio mchezo. Kwanza kumbe huu mtaa anaujua vizuri, kumbe historia ile eneo analijua. Mwisho yote hakimu asemaje? Bwana wewe katafute mahala unaenda, hili shamba au ile eneo la mtu yoyote atakayefanya hivyo akakatiwa sasa eneo lile ni la kwake, basi ajue eneo kama hili la moto wa Jahannam amekatiwa. Kama ilikuwa ni eka nzima, basi anakatiwa eka nzima ya moto wa Jahannam kule. Kama ilikuwa ni robo heka, kama ni miguu 10 ambayo ndo aliifosi la kisoya kwake, anakatiwa kule. Ndio tukasema kwamba hii ni misingi thabiti imewekwa ya kulinda haki za watu, ushahidi pamoja na yamini. Atakayetumia vibaya anajidhuru mwenyewe, sawa. Na ilitokea hata katika masala haya ya muamala wa kawaida, mtu na mkewe wamefikia mahali, Wamesingiziana. Sheria ya Kiislamu inasema ukimwambia mwenzako neno baya la tusi kwamba umezini, basi atakana ufanye liani. Liani ni wewe uwape kwamba ni kweli amezini, yule atapigwa viboko kazini kweli. Yule naye ili ajitetee aape kwamba sikuzini, basi itakuwa viboko havipo. Lakini ikiwa mmeapa wote, ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu hizo ni vinyume viwili, haviwezi vikakaa pamoja. Kwa hiyo hapo kitakachofanyika ni nini? Mtaambiwa haya, sababu wao watakuwa mmojawapo kaamua kuidhereu na kuipuuza yamini, Kaiona ni kitu kidogo tu, kamsingizia mwenzie alafu aapa kweli, au kazini kweli alafu aapa. Kwa sababu kaipuuza hii yamini, kaona ni kitu kidogo, hapa simwache. So wewe hakimu waanze kubabaika sasa hapo, hapana bwana, itabidi wewe. Yule kashaipuuza, wewe ithamini yamini. Ndio Mtume aliwaambia walipofanya hivyo, idhhaba, sawa wa ahadukuma kadhib, nendeni lakini mmoja wenu muongo. Sasa kwa sababu mimi sijui ghaibu, tena kutana na mwenyewe sasa ambaye anajua hakika. Basi inshallah na sisi tuhakikishe kwamba ukiwa unadai kitu hakikishe kweli una ushahidi kwamba ni cha kwako, na ukiwa unatetea kitu basi hakikisha unayoamini kwamba hicho kitu ni cha kwako kweli. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.